Yes, kwa majina naitwa Damas Lusungu aka Mwokozi.
Leo tunakuta kwenye shooting ya story ambayo sisi hatuijui na mpaka sasa yajulikana. Watu wangependa kujua wewe ni nani kwenye hiyo story.
Yes, kwenye hii story nimechukua karata kama vile mdogo mtu tu.
Ndio.
Nipo chini ya main character kwenye hii story. Na story yetu inaitwa kwa jina la Lydia. Ni story nzuri sana. Ni simulizi nzuri sana, hadithi nzuri sana. Ya tunaenda kumuongelea Lydia. Ni mwanamke.
Lydia. Na
Kuna nini ndani yake? Yes.
labda watu wangependa kujua hii story hii tu wataipata kwenye channel gani, kwa sababu ukiangalia kwa sasa watu wengi wanakuwa na machannel tofauti tofauti, labda watazamaji wangependa kujua wataipata wapi.
Hii story ama hii movie yetu utaenda kuipata kwenye channel, unaandika VMC, Victor Movie Company.
Ndio.
Utaipata pale. Kuna baadhi ya sinema nyingi sana zinapatikana pale. Kwa hiyo kabla hujaingia, hujafanya chochote, kitu cha kwanza naomba usubscribe, like na kucomment. Na unaweza ukanisaidia sana ukishare hiyo link, unamtumia mtu mwingine, inaweza ikawa ni bomba zaidi.
Tunaona mko kwenye shooting, labda watu wangependa kujua kwa sababu kwenye shooting kunakuwa kuna shida mbalimbali, watu wangependa kujua shooting yenu ilianza siku gani na mpaka sasa shida gani ambazo mmeshapitia.
Yes. Shooting yetu sasa ni mwezi sasa tunafanya kazi.
Ndio.
Maana kuna baadhi ya mastaa kama Lydia alikuwa yuko Kongo, tukamtoa Kongo kufika huku mpaka Tanzania sehemu ambapo tupo, ili mradi tufanye naye scene.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilitugharimu sana, unajua Kongo, vibali, mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo ndo ikatupa muda sana na tumegaramika. Tumegaramika sana. Maana tunahitaji tufanye kitu cha tofauti. Cha tofauti ambacho hakijawahi kutokea.
Ndio.
Nafikiri watu wataona. Maana kuongea sana sio vizuri. Asante.
Labda watu wangependa kujua kwa sasa mko mnasimamia wapi kwa sasa, kwa sababu tukiangalia ni project ambayo imekamata mwezi mzima. Kwa sasa mnasimamia wapi?
Yes, kwa sasa tunaenda kumaliza. Nafikiri leo ni siku ya 6.
Ndio.
Wiki ambayo inakuja nitakuja tena mbele zao kuwatangazia kana kwamba movie imeshakuwa on channel sasa.
Labda kitu gani ambacho ungependa kuambia watu ambao wanakutizama, makundi tofauti tofauti, ungependa kuambia nini?
Wacha kwanza nianze hapo kwenye makundi hapo.
Ndio.
Ningetaka niwaambie makundi ambayo yapo Fizi nzima na Kongo nzima kuwa wajiandae.
Ndio. Ndio. Ndio.
That mimi nataka mtu ambaye anafanya kazi, sio maneno. Kwa hiyo wajiandae, na nikifanya hii movie wafanye zaidi yangu. Mimi najua hakuna ambaye ataweza kufanya zaidi yangu, maana wenyewe tu wananiogopa. Kwa hiyo mimi nataka wafanye kazi, waache mkubwabwaja mdomo sana, wanaongea nyinyi hamna. Na kwenye mashabiki zangu wazidi kunifuatilia, wazidi kunisupport, maana wenyewe bila mimi siwezi nikaweza kitu chochote. Zati, kwa hiyo wazidi kunifuatilia, nikijipresent kwenye account, kwenye mtaa nini, wanisaidie ndugu zangu. Kwa hiyo wenyewe ndio management wangu. Asante sana.
Labda watu wangependa kujua mnafanyia location zenu sehemu gani na hapa tuko wapi hapa?
Ya vizuri kama gisi wanavyoona hii hapa mazingira. Sasa hivi tuko Zanzibar. Tuko Zanzibar.
Ndio.
Jana tulikuwa ndo tuko Kigoma.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu tumechukua chukua Zanzibar, Kigoma.
Ndio.
Na kuna baadhi ya teki ambazo tulifanya hapo Kongo.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo ndo hivyo kazi. Kwa hiyo wenyewe wajiandae tu.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutizama.
Yes, mashabiki wangu ni mimi yule ule Damas Lusungu wenu. Kwa hiyo kaeni chonjo. Kaeni chonjo kwa kupokea kitu kizito. Hiki kinaitwa kitu kizito. Lydia, bonge la movie, bonge la series, yani ni bonge la season. Kwa hiyo ukipokea kwa hamu, weka akili macho sehemu moja, ukitazama sinema yangu, sinema yetu, kwetu kwanza. Kwa hiyo mnisapoti. Asante sana.